Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako, matendo yako ni makuu sana kwetu. Heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako, mfalme wa wafalme. Tunakupa heshima kwa sababu hakuna mwingine wa kuheshimiwa na kuinuliwa na kutukuzwa zaidi yako, e Bwana. Asante kwa kutulinda kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Umetupa fadhili nyingi, umetuhurumia, umetukinga na mabaya na hatari zote. Chochote ambacho kilikuwa kimeinuliwa na kuzimu kutuharibu, e Bwana, umepambana nacho na tuko salama. Asante Roho Mtakatifu uliyesema unatufundisha, unatushauri, unatuonyesha njia tutakayoiendea na jicho lako likitutazama. Tunajidhabihu kwako Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu tunajua wewe peke yako ndiye msaada wetu. Karibu Roho Mtakatifu uwe nasi tena katika ibada hii ambapo Mungu tunahitaji kukuona wewe na nguvu zako zikitufunika, ukituhudumia kwa kadri ulivyokusudia wewe, maana umesema neno lako halitakurudia bure, bali litatimiza makusudi yake, na hayo makusudi ambayo umelituma kwao nikapate kudhihirika katikati yetu. Nasi e Bwana tunaomba neema yako ya kufunguliwa, nguvu za kuomba zitufunike, Roho wako akakae juu yetu. E Bwana, nitumie kama chombo chako kilichotengwa kwa kazi yako iliyo njema, na zaidi ya yote e Bwana, utukufu na heshima na mamlaka na nguvu na uweza vikakufikie wewe peke yako katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaungana na maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wane tukisema wewe peke yako ni mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Sante kwa sababu uko hapa na uko tayari kutusaidia. Amen. Amen. Haleluya. Hii mic sio yangu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mbona mmepoa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wapenzi watazamaji, kuna wapenzi washangiliaji. Jamani, hapa hatujaja kuwa wapenzi watazamaji, tumekuja kukutana na Mungu hapa. Kwa hiyo ukikaa kama mpenzi mtazamaji, wote tumekuja kukutana na Mungu hapa. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi ndio linalotoka tu kwa Bwana. Kama umekuja kwa sababu uliambiwa jana tumeomba, umekuja kutazama jinsi wanavyoomba, tukupe pole. Na ndio maana wengine wanatazama kama vile wanatazama mpira, kocha kakosea kuamua nini. Nataka nikwambie hivi, ukifika mahali hapa, sahau matatizo, sahau madeni, sahau magonjwa, sahau kelele, sahau shida, sahau vyote, kwa sababu umekuja kwa mwamuzi anayetuamua katika haki, mwenye hatimiliki ya maisha yetu, yeye anayetuwasia mema, anayesema nayajua mawazo ninayowazia ninyi, wala si ya mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tumekuja mahali sahihi Ipate kumtii yeye. Kwa nini? Falme zote, usultani, mamlaka, vyote viko chini yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku zote huwa nawaambia, yaani nikiwa hapa, hata kama huyu dada ananidai, tukiwa hapa utanitabasamia tu, yaani vya kunidai sahau. Tukitoka huko tukaenda huko mtaani, wewe njoo unidai, lakini hapa tuko aliyelipa madeni yetu, aliyetulipia madeni. Kwa hiyo nikiwa hapa nakuwa na ujasiri, nikiwa hapa nakuwa na raha, nikiwa hapa nakuwa na amani, nikiwa hapa nakuwa na furaha, kwa sababu ninajua alilipa gharama kwa bei ya msalaba, kwa damu ya thamani, akanilipia yote, hata hayo madeni alilipa, hata magonjwa akachukua, mafadhaiko akachukua, kudharaulika akachukua, aibu yangu akachukua. Kwa hiyo kwa nini sijidai? Ndio maana anasema ajisifie, ajisifu kwa sababu amemjua Bwana. Sisi ni watendakazi tusio na sababu ya kutayari, kwa sababu mahali tulipo tuko mahali sahihi. Haleluya. Wewe, watu wanajidai huko nje, wanashangilia mpaka wanainua miguu juu, wanapiga mpaka na meza. Yaani wewe huko kwa mwenye kushikilia pumzi yako, hata mruzi umeusahau nyumbani, makofi nayo ukasahau nyumbani, miguu nayo ukasahau. Wewe mpigie tu Yesu makofi hayo. Haleluya! Shangilia, ongeza vigelegele vya sifa, mshangilie yeye peke yake, anastahili, anastahili kuabudiwa, kuinuliwa, kutukuzwa. Yeye peke yake ngome imara. Wenye haki tunapomkimbilia tunakuwa salama. Hata kama wanatuwinda hawawezi kutupata. Tumejificha ndani ya damu yake. Katika yeye tunakwenda, tunaishi na tunakuwa na uhai wetu. Wanalala wanaloga, sisi tunatokeza kama mashujaa. Matunguli yao hayawezi, uganga wao hauwezi, manuizo yao hayawezi, matandiko yao hayawezi. Kwa nini? Iko damu ya Yesu Kristo inayotunenea mema, kinyume cha uganga wao, kinyume cha uchawi wao, kinyume cha mitego yao, kinyume cha ulozi wao. Tuna ujasiri kwa sababu iko damu ya Yesu Kristo Nazareti. Wewe kama una mashaka, mimi sina kabisa. Yaani mkiona nalinga mwenzenu, yaani mkiona natembea kama tajiri mkuu wa nchi hii, ni kwa sababu tu ya Yesu. Kabisa. Kama ungekuwa unapitisha tu warembo, havinisumbui. Wenye elimu zao havinipi shida. Wenye magari mazuri na jumba mazuri wala hata havinihusu. Manywele sijui manguo mazuri wala, ila tu kwa ajili yake Yesu. Nitalinga Baba, nitajisifia kwa sababu nimemuona. Haya yale aliyotenda kwangu sina lugha ya kuyaeleza. Ndio maana nalinga, ndio maana najisifu, ndio maana najivunia, kwa sababu nina uhakika naye. Wewe kama una mashaka, mimi sina mashaka, mimi sina mashaka, sina uoga kwa ajili yake, sina mashaka kwa sababu yeye hajawahi kushindwa. Nimemuona mara nyingi yale aliyoyatenda. Ninasimama kama Daudi, naanza kueleza ya kwamba nilikuwa kule porini, alikuja simba na dubu, nilimkamata nikamchana, nikamtoa kondoo kwenye mdomo. Hata huyu Mfilisti, hata haya magonjwa, hata haya madeni, hata haya mateso kwenye ndoa, nina uhakika ninapita tu, ni kwa muda ninavuka, ni kwa muda ninatoka, ni kwa muda. Kuna mahali pazuri Bwana ananitengenezea, kuna mahali pazuri Bwana ananiandalia, kuna mahali pazuri Bwana anafanya. Lazima nipike, niko na sukwa mwenzenu. Msione ninalia, ninatengeneza furaha ya baadaye. Msione nimechoka, natengeneza thamani yangu ya baadaye. Haleluya, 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 haleluya. Unapomwona mtu anayemjua Yesu anatoa machozi, usimhurumie wala, kwa sababu anatengeneza kicheko chake cha baadaye. Yuko hapo tu wakati analia, kila chozi linalodondoka ni furaha mbele zake, ni furaha inayoandaliwa mbele zake, kwa sababu katikati ya dhiki ilivyozidi kwa Yesu alikaza kuomba Tutengenezea utukufu. Kwa hiyo na sisi tunajua mahali ninakopita ni kweli panaumiza, ni kweli panachosha, ni kweli ninachoka, nasikia kukata tamaa, lakini ninachojua kesho yangu haiwezi kuwa kama leo, kesho yangu haiwezi kuwa kama ya leo. Leo hii mtanidharau, leo hii mtanitazama hivyo hivyo mnavyonitazama, lakini nasema tunzeni kabisa na zile picha, tunzeni na historia ya kwamba alikuwa hivi. Ndio maana yule alisema mimi ninachojua Yesu ameniponya, ya kwamba amefanya fanyaje, hayo mimi hayanihusu, ninachojua Bwana ametenda. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, miezi 11 imepita, unasema mbona siku zimebaki chache? Isikupe shida. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza, utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Usichoke na kukata tamaa. Anayokuwazia Bwana ni mawazo ya amani. Haleluya, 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 haleluya. Rika na masa. Haleluya. Nisikie watu wakimwongezea Bwana sifa. Nisikie Bwana wakimwongezea sifa Bwana, wakipiga vigelegele mbele za Bwana. Haleluya. Father, we worship. Rika sandari makora, ripoposi kikinda makora. Ni wewe peke yako ujasiri wetu, ni wewe peke yako uzima wetu, ni wewe peke yako wigo wetu, ni wewe peke yako maficho yetu, ni wewe peke yako ushindi wetu, ni wewe tu Jehova. Rima sanda rapakandiri makoria resenteri makora mandira. Ni magonjwa gani yasiyopona? Yote kwake yanawezekana, kwa kaaminie. Rapasinda na makore. Haleluya, haleluya. Baba, tunakushukuru wewe unayetuwazia mema. Matendo yako ni makuu kwetu, wala hayaelezeki. Asante kwa neema hii uliyotupa kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Kama miguu yako haiumi, simama. Riamando ribokoria repokosakandaramakore. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu mawazo yako ni makuu sana juu yangu, unaniwazia mema na unanitendea mema. Asante kwa kibali ulichonipa kufika jioni ya leo. Umekuwa pamoja nami kuanzia asubuhi, ukanipa mchana, ukanipa alasiri. Tazama ni jioni Bwana, ninajua ni wewe umetenda mengi. Kuna makubwa mabaya ambayo umeniepusha nayo, yaliyokuwa yamekusudiwa Baba umeyategua kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana ukazifanya siku zangu kuwa bora kwa jina la Yesu. Fanya siku zangu Yesu kuwa bora katika jina la Yesu, maana umesema wewe uliyeianzisha kazi njema mioyoni mwetu utaitimiliza. Baba, timiliza kila ambacho kitu hakijatimilika katikati ya maisha yangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, ukaniondolee kila kilichopangwa ili kuniumiza, ili kuniangamiza, ili kunidhuru kwa jina la Yesu. Mungu mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu ukaniondolee hizi siku zilizobaki ndani ya mwaka huu, ninazikomboa kwa damu ya Yesu, siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika, sekunde kwa sekunde, ninazikomboa. Majira ya asubuhi, majira ya mchana, majira ya alasiri, majira ya jioni. Neno lako linasema utatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyopangwa kupitisha uharibifu, Baba ukatutoe kwa damu ya Yesu, na kila mtego uliotegwa Baba ukautegue kwa damu ya Yesu. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi na nyumba yangu ninakataa, hatutakuwa sadaka za kafara kwenye madhabahu za mashetani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ukatufunike kwa wingu lako kwa jina la Yesu.
Maana neno lako linasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Bwana Yesu, kila kilicho cha kwangu ninakificha katika nguvu ya jina la Yesu. Nyumba yangu ninaificha kwenye jina, ninauficha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tuondolee kila kibaya kilichoamriwa kuwa juu yetu, hizo ajali, hayo magonjwa, hizo hatari, kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu juu ya kila kilicho changu kinachotajwa kwa jina langu, kwa jina la Yesu, na ndugu zangu na uzao wangu na vitu vyangu na mali zangu, na vifunika kwa damu ya Yesu. Hayo mabaya hayatatupata, kwa kuwa imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Kwa damu ya Yesu ukatukinge Bwana na kila ubaya wa mwisho wa mwaka uliopangwa na madhabahu za giza. Kwa damu ya Yesu tunajiweka mikononi mwako. Yesu alisema, Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu, nami Bwana roho yangu naiweka kwenye mikono yako. Watoto wangu, mme wangu, maisha yangu, vitu vyangu ninaweka Bwana mikononi mwako katika jina Yesu, ili tupate kuwa salama kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu utanishindia. Hakuna vita wala hatari itakayoniangamiza, kwa kuwa Bwana utanipigania katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, unatupigania nasi tunanyamaza kimya. Bwana Yesu, ukatupiganie kila vita yote ninayoijua na nisiyoijua, ninaitakasia na kutakasia vita, ukapigane mwenyewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi mengi na mengi. Ongeza vigelegele kama vipo. Haleluya. Ongeza tu kama hujachoka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo sadaka yetu yenye maana Bwana. Fedha na dhahabu vyote ni mali yako. Sisi tu kazi ya mikono yako. Hakuna cha thamani tunachoweza kutoa. Umesema tujenge nyumba ya namna gani upate kukaa, maana mkono wako ndio uliokufanyia hayo yote. Baba, hatuna cha thamani tunachoweza kutoa, lakini umesema anayetoa dhabihu ya kushukuru ndiye anayekutukuza. Sikia makofi ya watu hawa, e Bwana. Sikia vigelegele vya watu hawa. Sikia nderemo za watu hawa. Sikia Bwana, wanakuadhimisha wewe na kukutukuza wewe, mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mfalme wa amani. Haleluya. Haleluya. Amen. Naomba tukae. Wangapi wana amani? Tuna amani kweli hivi? Wangapi wana amani kwa Bwana? Sikia, watu wanaenda huko kujipa raha, eh? Na sisi tumekuja huku kujipa raha. Tumekuja kufanyaje? Sana sema tujifurahishe kwa Bwana. Tumekuja kujifurahisha kwa Bwana. Wengine wasipokufurahisha wewe, acha Yesu akufurahishe. Mwanadamu ana mauzi, lakini Yesu anajua kutufurahisha. Wakati wanadamu wanatuchoka, Yesu anasema njoo kwangu. Hapo ndipo huwa tunasikia raha zaidi. Acha wakukatae, acha wakuchukie, acha wakutenge, acha wakutolee sababu walizo nazo. Yesu hana sababu ya kukupenda, alikupenda hivyo hivyo ulivyo. Amen. Safi sana mwinjilisti mwenzangu. Haleluya. Amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kusema na sisi na kutusaidia kuendelea kupata maarifa ya kutusaidia kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiangalia vitu ambavyo vinatuzuia kuongezeka.
Japo kuanzia Jumapili tulikuwa tunaangalia kwamba shukrani ni mlango wa maongezeko. Shukrani ni mlango wa kufanyaje? Wa kuongezeka. Na shukrani ni mlango unaotusaidia kuingia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwenye ile Zaburi ya 100 mstari wa 4 anasema ingieni malangoni pake kwa kufanyaje? Kwa kushukuru. Kwa hiyo kumbe mlango wa kunisaidia kuingia kwa Bwana kwa wepesi ni moyo wa shukrani. Haleluya. Lakini pamoja na kwamba tuliangalia ishu ya kushukuru, tukasoma kile kitabu cha Yeremia 30:19, tukaangalia na vitu vingine ambavyo vinakuwa sababu ya sisi kutokuongezeka. Kitu cha kwanza tuliangalia hiyo ni kukosa shukrani. Jambo la pili tukaangalia nini wapendwa? Tushasahau maisha ya dhambi. Jambo la tatu ni nini? Darasa limekuwa gumu kumbe hili. Vita vya kwenye madhabahu. Tukaona kwamba vita ya kwenye madhabahu, hasa madhabahu za baba zetu zile walizokuwa wakizitumikia, zimekuwa sababu sisi kutuzuia kutokukua na kuongezeka kufika mahali ambapo tulitakiwa kufika. Tukamwangalia Gideon anavyojieleza kwa malaika, kwa jinsi ambavyo familia ni maskini, kwa jinsi ambavyo ni mtoto wa mwisho ataokoa ndugu zake kwa jinsi gani, lakini Mungu hakujihusisha na hizo stori za Gideon. Yeye alichomwambia kaiangushe madhabahu ya nani? Ya baba yako. Kwa hiyo tumepita hapo, tumeangalia vitu vingi, siwezi kurudi huko. Amen. Siwezi kurudi huko, lakini Mungu akikupa neema, nafikiri vipindi vyetu vitaanza kuruka, sijui kesho fundi mitambo atatuambia hivi vyote ambavyo tumejifunza, hata kama utakuwa umesahau utavikuta YouTube. Amen. Wewe ukiandika Lydia Kagisa utaona. Wewe andika tu kwamba vitu vinavyotuzuia kuongezeka, utaona semina neno la Mungu Mbezi, mtaa wa Yerusalemu. Utaanza kupitia, utajikumbusha pale ambapo utakuwa umesahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukaangalia kwamba madhabahu zinakuwaje, na nikazungumzia maisha ya rohoni, yaani ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Mbili. Ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa mwili huu tunaoishi huu sasa ni mfano wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo na ulimwengu huu wa mwili na wenyewe umegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Mbili. Kama ulimwengu wa roho una nuru na giza, una watendakazi wa nuru na una watendakazi wa giza. Vivyo hivyo ndio hivyo. Popote utakapokuwa, popote, iwe ni kwenye familia ambayo umezaliwa, kuna watendakazi wa aina. Amen. Haleluya. Na tukaangalia kwamba madhabahu inakaaje, inakuwa na nini, ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya ibada. Tukatolea mfano madhabahu kama hii, lazima hapa kuwe na Mungu wa madhabahu ambao tunajua kwamba ni Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Jambo la pili, lazima kuwe na kuhani wa madhabahu, ambayo madhabahu lazima iwe na kuhani ambaye anasimamia hiyo madhabahu. Kwa mfano hapa tukazungumzia nani? Mwinjilisti. Lakini ana watendakazi, kuna wazee wa kanisa, lakini bado kuna watu ambao huwa wanateuliwa kwa muda, labda kuna jambo fulani, kuna kitu fulani kinatakiwa kifanyike. Kwa mfano mlikuwa na kipaimara, kuna watu fulani walichaguliwa kwa ajili ya kuendo lile swala, sio wazee wa kanisa, hawako kwenye kamati yoyote, ila walichaguliwa miongoni mwa washarika kuhakikisha wanafuatilia, labda ni swala la picha, picha atasimamia mtu fulani. Vivyo hivyo ufalme wa giza ukikutaka wewe, lazima umuinue mtu atakaye hakikisha unapatikana vizuri. Haleluya, haleluya. Sasa nisirudi huko hii tukachelewa sana, ili msije mkaacha kuingia YouTube. Na mkiingia kule msisahau kubonyeza kile kikengele kile, ili kile tutakachokuwa tukikituma na wewe unakiona na kinakufikia. Wale wenye simu za kufukuza fukuza hivi ni rahisi kupata. Amen. Jana tukaangalia kwa kipengele kifupi jambo la ngapi? Jambo la ngapi sasa? Jamani, mbona somo darasa limekuwa gumu? Moyo wa shukrani, maisha ya dhambi, vita ya nini?
Jana tukazungumzia kitu gani cha nne? Ushirikina. Ndio tukatuongezea na ulozi. Safi kabisa. Kujiongeza nako kumo. Haleluya. Haleluya. Nikasema uchawi na ushirikina kazi yake ni kutuchelewesha na kutukwamisha au kutuzuia. Na nikasema vita hii unapoanza kuishughulikia, usiishughulikie kihuruma huruma, kilele mama lele mama. Wenzako hawana huruma juu ya, hana huruma juu ya mtoto wako, hana huruma juu ya afya yako, hana huruma ya kitu chochote cha kwako. Yaani hana huruma. Niliwaambiaga siku moja, nafikiri sijajua kama ndani ya siku nilizungumza, ila wakati nilikuwa nikija kwenye mkesha hapa nilikuwa nazungumzia. Nikamwambia kuna mtu mmoja aliniambia bora ningekufa kuliko kupata mtoto. Wakati wamefunga tumbo na kuja kujifungua miezi 11. Ana shida, mwache tutumike tu. Wewe njoo tutumike mwinjilisti. Wewe umekuja kufanya nini? Si umekuja tuhubiri? Umeona? Akaniambia bora ungekufa kuliko kupata mtoto. Unajua kwa nini alisema hivyo? Ina maana kuzimu wao walikuwa wanajua ni nini wanachokifanya. Wamepambana na ndicho walichokuwa wamekilenga kwamba huyu tumefunga tumbo asipate operation huko achomoki. Kwa hiyo na mimi nilikomaa na neno. Watu wa Mungu, soma neno. Yaani kama unapokula chakula kila siku, soma neno. Amen. Soma neno. Na niwaombe kila siku nasema jamani, tujaze huku. Tujaze huku ili tunapochukua basi hata na hizi kamera zetu zichukue vizuri. Mungu hata hangaika na maneno yako mengi utakayomworozeshea. Mungu ataliangalia neno lake juu ya kile unachomuomba. Na ndio maana isikusumbue kujua ni Luka, Yohana, Marko 10 na ngapi imeandika, ila tu ujue neno la Mungu linaniambia nini. Kwa sababu unaweza ukachapia badala ya kukwambia Luka 18 10 mstari wa kwanza umesema hivi, imetupasa kumuomba Mungu siku zote, nikakwambia amesema hivi, alinyanyua mikate akaibarikia. Sisha kuvuruga. Lakini nikisema imeandikwa imetupasa kumuomba Mungu siku zote tusikate tamaa. Kwani unanilazimisha nikwambie imetoka wapi? Katafute mwenyewe. Amen. Kwa hiyo wewe hakikisha una neno la kukusaidia mtu wa Mungu. Na ndio maana alimwambia Yeremia, mimi naliangalia neno langu, sio neno lako. Wewe pigiza tu imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kwa sababu hata Yesu hakumshinda shetani kwa nini? Kwa kujieleza. Alimwambia imeandikwa. Kila kwa hivi imeandikwa. Wewe hivi imeandikwa. Na wewe mtwange shetani na imeandikwa. Kwa hiyo na mimi nilichokuwa naenda nacho, Mungu imeandikwa utazaa kwa uchungu. Na umeandikwa katika Isaya, wewe ndio uletaye wana na kuzaliwa, huwezi kulifunga tumbo. Wewe ndiye uzalishaji. Imekuwaje tumbo langu limefungwa? Si unasema wafurahi pamoja nami, mbona mimi furaha imegeuka kuwa machozi? Kwa hiyo nilikuwa nakomaa na ninakaa chini namwambia Mungu, mbona hakuna mbuzi wala ng'ombe wala nguruwe wanaofanyiwaga operation? Mimi sina shida, na wakipima hawaoni shida kwenye tumbo langu kwamba kinachonizuia mimi kusukuma ni nini au kupata uchungu ni nini. Siku zilikuwa kila zikisogea, namwambia Mungu, angalia, unakaribia kuaibika. Nikishindwa mimi umeaibika. Hata wale niliokuwa nikiwaambia habari zako watasema yuko wapi Mungu wake sasa? Mbona yeye kwake amefeli? Natakiwa kwenda kesho, ilikuwa kama saa 2 kasoro, nikawa chumbani nimekaa. Nikamwambia Mungu, ina maana ndio hivyo, kesho mimi niende kwenye operation. Ina maana shetani amekuwa mkuu kuliko wewe? Ina maana shetani ameshinda kuliko wewe? Mungu, ninachojua hujawahi kushindwa. Mimi bado nakuamini kabisa, nakuamini kabisa. Yaani bado nina matumaini na wewe, japo kesho ndio wanasema nikafanyia operation. Na umesema tutii, maana kama unaniambia tutii, madaktari na wenyewe wamewekwa. Kwa hiyo ni watii niende wakaweke kisu kweli? Wakati nimekaa nimenyamaza, niko peke yangu chumbani.
Nikasikia neno linadondoka kichwani, kamba zangu zimeniangukia mahali pema, nami nimepata urithi mzuri. Nikasema we, kumbe hakuna kifo, mimi na mtoto wangu tuko wazima. Nikaanza kukata kila kamba iliyofunga na kata, ninapokea mtoto wangu. Nikasikia vitu vinaanza kukatika tumboni, vinakatika, vinakatika, vinakatika. Nikaanza kuona dalili zote, nikamwambia mume wangu twende, kwa sababu begi lilikuwa halitoki kwenye gari, yani awe wapi anazunguka na begi, kwamba mtaka kupiga simu niliko huko huko, kwa sababu yani ishakuwa kama kituko, sina namna ya kuwema, yani na mateso ambayo hayaelezeki. Wanawake wanaelewa. Tunafika hospitali, nesi ananiangalia anasema, mbona umekuja leo si kesho? Nilimwambia nikamwambia hiyo ni wewe, ila mimi nimekuja kujifungua saa hii. Akacheka kwa sababu alikuwa ashaniona kama kichaa. Nikamwambia nimekuja kufanyaje? Kujifungua. Wakaondoka wao wakaenda huko kulala, wakatuacha na wale wanafunzi ambao wako field. Nilianza kusemesha mpaka ng'ombe. Kulikuwa nyuma kuna banda la ng'ombe wamefugwa. Niliwaambia nyinyi ni watumishi wa Mungu, hakuna pepo wala mzimu wala miungu itakayopita hapa kuja kuniua. Sifi mimi wala mtoto wangu. Nitapakata mtoto na masaa haya. Wanafikiri sina uchungu, kumbe niko na ugulia huko. Yule kijana akaja ameniangalia, kijana wa kiume ananitazama. Mama mmoja yuko huko ishaumwa uchungu, anasikia mpaka kula mieleka naona, yani maana hiyo ilikuwa sio kelele bali ilikuwa sio nini. Anamuita njoo nisaidie. Akamwambia naenda kwa huyu. Akamwambia mbona yule hana uchungu? Ananiambia mimi, kumbe mimi ndio nipo huku naelewa ninachokifanya. Sikuwa naonyesha, ila nilikuwa naomba. Uchungu ukikaza na mimi ndio spidi ya maombi inaongezeka. Kijana alinifikia, alimwambia hivi, ungejua atajifungua kabla yako. Nikasema hilo ni neno langu la unabii, ninajifungua saa hii. Alipofika, yani alinishika tu mkono akanisukuma kitandani na mtoto chini. Wakati nafanyiwa nataka nipelekwe wodini, yule ambaye alikuwa anapiga kelele nilipishana naye, wanamkimbiza kumpeleka theater, mtoto katoa kichwa, amegoma kutoka. Nikasema Mungu uliyeniokoka mimi na mauti, muokoe yule dada. Lakini alipitia wakati mgumu yule dada. Niwaambie, pepo likitumwa mahali aliondoki bure. Tulimaliza wiki nzima tunaenda kuchoma zile sindano, nilimkuta kile kidonda kimegoma kuunga baada anateseka. Nikasema huu msalaba ulikuwa ni wa kwangu. Kapata tu neema ya kumwombea pale, japo alikuwa ni wa dini nyingine, sijui alipokea, hatukuonana tena. Lakini nataka nikwambie, usipokuwa na cha kumpiga nacho shetani utapigwa. Kwa hiyo baada ya ni kama miezi minne mitano ndio ninakutana na mtu ananiambia bora ungekufa tukaja msibani kuliko kupata mtoto. Nikajua kuzimu ilikuwa imepanga nini. Nami nikasema umenipa mtaji mshikaji, apandacho mtu. Kama ni kuzuri huko ulikotaka niende, tangulia kwanza wewe. Ninavyoongea mimi niko hapa napiga injili. Sasa mimi sijui yeye yuko kuzimu au yuko wapi, mimi sijui. Ila ninachojua mimi ninauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Yeye sijui anauona wema wa nani katika kuzimu, sijui. Kwa hiyo usipoomba mtu wa Mungu, kuzimu itakutesa. Shetani atakutesa, atainua mtu. Hivi unajisikiaje kumwambia mtu bora ungekufa? Hivi jamani, wanawake si mnajua tunachomokaga kwenye mdomo wa kaburi kabisa. Na unakutana na mtu anakuambia hivyo. Si unamuona kabisa ni kuzimu na hivi imekuja inatembea kabisa hivi. Kwa hiyo hakikisha una neno. Hakikisha unajaza neno. Watu wa Mungu, ninataka kuombea afya. Hakikisha una mistari hata kama ni 10 ya kukusaidia kumgonga shetani kwa habari ya afya yako. Unataka kuombea biashara, hakikisha una mistari, umejaza mistari ya kuombea biashara yako. Kwa habari ya ndoa, wanawake, hakikisha umejaza mistari ambayo inakutetea wewe kwa habari ya ndoa yako kuwa salama. Kwa habari ya watoto wako, hakikisha unayo mistari. Wawezeshe watoto wako mistari ya kuhakikisha wanajiombea wao afya zao na kuombea wazazi wao, ili hata ukiwa umechoka mtoto akuombee.
Amen. Lakini ukikosa neno utajitetea na nini? Utajitetea na kitu gani? Hakikisha umejaza neno. Hakikisha umejaza neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuzimu inaweza ikainua mtu. Ndio maana jana tukawa tunaomba, tuliomba wale waliotupeleka kwenye madhabahu za shetani, wale waliotupeleka. Ina maana wale waliotupeleka ni wale wanaoinuliwa na kuzimu. Kwa mfano, ufalme wa mbinguni umemuinua Lydia zamu hii, umemleta hapa sasa hivi anaongea na wewe. Vivyo hivyo na ufalme wa giza utamuinua mtu kwa zamu, kwa jambo fulani dhidi ya mtu fulani. Lakini usipojua tutateseka, tutanyanyasika, tutateseka wakati neema ya Kristo bado ipo. Lazima tuombe, watu wa Mungu, tuombe. Na ndio maana nasema unapokuwa ukiomba, usiombe kama vile unabembeleza. Omba, mtu wa Mungu, fyatua mengi. Wakati unapopeleka makombora ndivyo inavyowapiga huko. Nilikuwa naongea na baba mmoja, alikuwa niko kwenye mambo ya kuzimu kuzimu. Yeye anasema linki yake aliyokuwepo, sadaka yake kwa wiki ilikuwa ni watu 150. Ndio ilikuwa sadaka yake kwa kafara za shetani. Ndio maana usiache kujiombea. Shetani anawinda. Sio kwamba ukinaswa ni lazima uwe umetagetiwa wewe. Mtego unaweza ukategwa hapo kwa ajili ya kukamata nini nguruwe pori. Lakini akipita swala utamwacha kwa sababu lilengwa kwa ajili ya nguruwe. Utafyatuka tu. Kwa hiyo wakati mwingine tumejikuta tumenasa kwenye mitego ambayo haikuwa imetagetiwa kwetu, kwa sababu tu nimejikuta najiendea, mtego umekuzoa. Anatafuta mtu ammeze, yeyote atakayekatiza swaga twende. Akaniambia kwa wiki, mabinti mnaopenda vya kulembua lembua hivi, 150 kwa wiki anatoa. Akaniambia sikiliza, tukikutaka wewe tutalichukua jina liandikwe hata kama ni kwenye karatasi, litawekwa kule kuzimu. Sema wakati mwingine tunakuwa tumekaa tunawatazama nyumba za Wakristo, mnasinzia mnaomba, mnasinzia mnainuka, mnasinzia wengine kwenye neti, tunacheka hatuna mbavu. Kila nyumba ya Mkristo ina antena, ujifunze kuzivunja na kupasua vioo vyao na kamera zao wanazokutazama. Kila nyumba ya Mkristo huo unajua hujui. Ndio maana nilikwambia wanyama wepesi, watendakazi wa kuzimu walioko hapo. Mijusi inayojipachika pachika kwenye kona unasema tu ni mjusi tu wa kawaida. Sikia, kama ni mjusi wa kawaida aishi, kama sio wa kawaida afe. Hivi ngoja niulize, labda hivi nikutaka tu mimi. Ushawahi kuona unawaza jambo, hauko chumbani kwako labda, au na mtu tu mmekaa tu nyinyi wawili mnapanga jambo, eh? Haujalisema kwa yeyote wala nini, lakini tu unakuja kukutana na mtu anakuuliza kitu kama hicho hicho ulichokuwa unawaza. Unajiuliza alipeleka nani wakati wewe hujaongea? Ndio unawaza Januari kishapeleka watoto shule, niboreshe boreshe ka biashara kangu. Unakutana na mtu anakuambia hivi, umepanga Januari kuboresha biashara zako? Unajiuliza amepata wapi sasa? Si ndio ujiongeze basi kwamba narekodiwa, habari zangu zinajulikana tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Yaani kuzimu iko makini kuliko sisi, shida. Na sisi kwa sababu tunaiona neema ipo, tunafikiri kila kitu kinakwenda tu. Sio hivyo wapenzi, sio hivyo. Ndio maana tumesoma yeye ashindaye atampa kuketi. Lazima ushinde, usiposhinda utanyanyaswa. Amen. Maisha yetu sisi ni vita, ni mashindano. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ni kweli unataka mtoto wako kumpeleka shule, anza kuomba leo, hiyo shule unayompeleka ni shule gani? Hiyo shule ina nini? Haleluya, haleluya. Kuna wakati mtoto wangu alikuwa shule fulani, sasa nikawa najiuliza maswali kila wiki. Mwanangu anakuja na karatasi cha rambirambi, kibarua cha rambirambi. Kama mtoto hajafiwa na baba au mama, basi mwanafunzi kafa au mwalimu kafa. Nikasema, Mungu, hiki kitu ni nini? Ina maana kila wiki kikaratasi cha rambirambi, mtoto kafiwa na baba, Au mama au mwanafunzi kafa au mwalimu kafa. Yaani kwa mwezi labda vikaratasi vitatu vingapi lazima vije. Nikasema namtoa. Wakati nikiwaza namtoa, Mungu akasema ndio maana ulimpeleka hapo ili uyaone haya. Kwa hiyo ikanipa mzigo wa kuanza kuomba kwa ajili ya ile shule. Sasa hivi sikumbuki hata ni lini vibarua hivyo tuliviona. Lakini okay, ndio umepeleka tu. Na wewe wa kwako anakuletea taarifa kama niliyewaambia, form 5 unaambiwa mtoto kafa. Ushaanza kuwa na mipango. Huyu hapa akimaliza tunafanya hiki, tunakwenda hiki, unaambiwa hayupo tena. Mume wangu aliniambia hiyo ni ajali kama ajali nyingine, kwa sababu huna maelezo ya kuielezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakikisha tunaomba watu wa Mungu. Hakikisha unaomba. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Wakati unapozidisha, kwa mfano hapa ninajua hii wiki si mmechochea chochea, kuna watu mavita yatainuka. Kuna wengine sasa hivi washaanza kuona brubru. Nataka nikwambie ni kwa sababu shetani ameona umemgusa. Unajua, unaweza ukawa huko ndani mwako kwenye pembe labda ya nyumba kuna nyuki wako humo, ni mwezi, hawakuumi wala hawakuzuru. Okay, au labda ni nyoka ameingia ndani, yuko uvunguni mwa kitanda au kwenye kona au kwenye kochi. Siku sababu hujampiga, hujamsumbua, una shida, ana shida kwa sababu wewe hujamuona. Kitendo cha kugundua ukachukua fimbo kumpiga, yule nyoka naye anakuinukia, anakufuata. Yule nyuki utakapompiga pale, kwa sababu ndio unagundua kwamba nyuki unachukua moto kumuunguza, lazima naye arudishe mashambulizi. Sasa kumbuka, na ndivyo hivyo tulivyo. Kuna mavitu yako ndani ulikuwa hujajui kama yapo. Mwingine ulikuwa unayajua lakini ulikuwa unaona tu sawa. Sasa umeanza kuomba, shetani anajua kwamba kumbe wewe katugundua, kumbe kajua namna ya kututoa, kumbe kajua namna ya kujitetea. Lazima anainua mashambulizi. Kwa kadri anavyoinua mashambulizi, na wewe zidisha kuomba. Kwa kadri anavyoinua mashambulizi, zidisha kuomba. Kwa kadri anavyozidi kuomba, ndivyo unaelekea uponyaji wako na kufunguliwa kwako. Haleluya. Lakini ukichoka ndio unashindiliwa na adhabu inakuwa mara mbili. Kwa sababu si umejua? Kwa hiyo sasa huyu tuzidi kumkandamiza, yaani asitoke hapa. Ukombozi wa mtu unapokaribia, vita huwa inatokea kubwa. Amen. Ukombozi wa mtu unapokaribia na vita inakuwa kubwa. Kwa hiyo ukawa ukijua kuna vitu vingine utaviona kama vimebadilika, visikufanye kuacha kuomba. Endelea kuomba. Tukumbuke wana wa Israeli wakati ndio ukombozi wao umekaribia, wanatakiwa kutoka Misri utumwani. Mungu anamtuma Musa amwambie Farao. Farao anasema huyo Mungu ni yupi huyo mpaka mimi nimsikilize? Ni yupi kwanza? Mimi simjui. Farao anawaambia wasimamizi na manyampara wawaondolee wana wa Israeli na zile nini walivyokuwa wanawapa vitendea kazi kufyatua tofali, wanyimeni na nyasi, waongezeeni kazi, lakini tofali watoe kama walivyokuwa wakitoa. Wanatoa kwa njia ipi wakati mmewaondolea vile vilivyokuwa vikiwasaidia? Manyanyaso, mateso, machungu yanazidi. Kwa hiyo kadri unavyokaribia ukombozi wako ndivyo na machungu yanazidi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana tumesoma mistari Ezekiel 21:21. Tunakumbuka tulisoma eh? Kwa wale ambao hamkuwepo na watajia hiyo mistari muandike. Ezekiel 21 kuanzia mstari wa 21 mpaka 24. Kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 9 mpaka wa 11. Kwenye kitabu cha Ayubu hiyo 38 mstari wa 12 unaona Ayubu anatuambia kwa habari ya kusemesha siku yako. Kwa habari ya kusemesha nini? Siku yako, ili waovu wakung'utwe mbali nayo. Kumbe kuna wanaoinuliwa kwa ajili ya siku. Lazima usipowakung'uta mbali na hiyo siku yako, watakufaa, watakufata, watakutesa. Lazima ujifunze kila siku kuiombea siku yako, ili waovu wakung'utwe mbali na siku yako. Amen. Haleluya. Kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:18, Paulo anatuambia kwamba alitaka kuja kwetu mara ya kwanza, mara ya pili, asema mimi Paulo, lakini shetani alifanyaje? Alinizuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile 16:19 tuliandika jana hiyo.
Wakorintho wa kwanza 16:19. Wakorintho wa kwanza 16:19 anasema hivi, nimefungua mlango wa kufaa sana. Umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupingao. Lakini wako wengi wa kupingao. Umefunguliwa mlango, Mungu ameshakubariki kwamba fanya biashara uenee, stawi, ongezeka. Wanainuliwa sasa watu wa kukupinga. Ndio anasema wako wengi wa kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposhughulikia upinzani, tuwe tunajua na kuwashughulikia wanaoinuliwa kutupinga. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuzimu lazima iinue mtu, lazima ainuliwe tu mtu kwa ajili ya kufanya vita pamoja na wewe, kwa sababu kama ambavyo tuwezi kukutana na Yesu hapo nje anatembea kuja kutuhudumia, anainua watu. Ninajua hapa kuna watumishi wakubwa tu, wanainua watu, anaweka vipawa vya kuimba, anaweka walimu, anaweka wainjilisti hapa, anaweka watumishi kwa namna ambavyo anataka kuweka. Vivyo hivyo na kuzimu lazima iinue watu ambao watafanya kazi kwa ajili yake. Sisi hapa tunafanya kazi kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo na kuzimu inainua watu kwa ajili ya shetani. Ndio maana nasema wako wengi wanaofanyaje? Wakupingao. Nimezungumzia jana kwenye kile kitabu cha Ayubu 38 ile kuanzia mstari wa 9. Anasema hivi, ndipo nikaagiza amri yangu, nikawekea makomeo na milango, nikasema mlango ni huo huo, ndoa ni hiyo hiyo ya kwako, biashara ndio hiyo hiyo ya kwako, kinachokuja kinaletwa kitu kingine tofauti ndicho kinawekwa hapo. Nimeacha nimefunga mlango wangu mimi sasa hivi. Shetani anaenda anaweka kufuli jingine ambalo mimi sina ufunguo wake. Ina maana nikitoka hapa sina namna ya kuingia chumbani. Kwa nini? Nimekuta kufuli jingine na ufunguo sina. Mwenye ufunguo ndiye anayeweza kufanya nini? Kufungua. Lakini ashukuriwe Mungu aliyesema ametupa funguo. Tutakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa, tutakachokifunga na mbinguni kimefungwa. Haijalishi wametuwekea vitu gani, lazima tuvunje, tuharibu na tubomoe. Hivyo vitu vikishaondolewa tunavifungua na sisi tunakuwa salama. Haleluya, haleluya. Anasema nikaagiza amri yangu. Aliagiza nani? Alimwagiza nani? Kumbuka wanaoinuliwa kunipinga, kunizuia. Tukumbuke tunachoshughulikia, vinavyotuzuia kufanya nini? Vinavyotuzuia kufanyaje? Darasa mbona limekuwa gumu? Sasa mbona hamuongei? Ndio mshakabwa. Akaagiza amri yake. Aliwaagiza kina nani? Aliwaagiza watu gani? Hiyo amri aliwapa watu gani? Ina maana yule aliyeinuliwa kuhakikisha anamfuatilia. Anasema hivi, nikawekea makomeo na milango, nikasema atafika mpaka hapa, lakini hatopita. Ina maana kwenda kuongezeka kustawi hicho kitu hakipo. Hakikisheni huyu mtu avuki hapa. Shai kuona unapokea mshahara, matatizo yataanza, ndio misiba kijijini, ndio si mjomba anaumwa, ndio baba mdogo sio amefanyaje, sio ndio vitu gani, sio kufanya. Unaporomoka ikibaki shilingi 100,000. Matatizo yote yameshaisha. Nini? Umeshawekewa kiwango kwamba huyu maisha yake ni haya, akae kwenye 100,000, akae kwenye 500,000. Siku ukipata fedha zaidi, vinatokea vyakula hiyo pesa kiasi kwamba hauna namna ya kuchomoa. Ukishatoa ukahudumia, matatizo yanaisha, unabaki kwenye kiwango kile kile. Utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Shetani anaweza asikuzuie kuanzisha jambo, akakuzuia kuliongeza. Anaweza asikuzuie kuolewa, anaweza asikuzuie kuoa, ukaingia kwenye ndoa, lakini utapata shida kupata watoto. Okay, watoto umewapata, ni machozi kila siku, magomvi. Nini? Amekuwekea mpaka, kwa sababu anajua katika amani na kucheka na kufurahi ndiko baraka zilikoamliwa. Mtaongezekaje? Mlikuwa na mpango wa kujenga. Kama wanandoa mnaelewa, kuna mpango mnakuwa nao, tukifanya 1 2 3 tunavuka, tunaenda kufanya kile kile na kile. Unapokaribia tu ile pesa inakaribia kuingia kwenye mikono, amuongee, hamna habari, hamna salamu, mshanuna, kila mtu anaongelea cha kwake. Kwa nini? Si mlitaka kuongezeka? Sasa kisha watawanya hapa, Ameshawachafulia usemi, mtaungana saa ngapi kufanya kile kitu? Si haipo tena. Na maana si mmebaki kwenye kiwango kile kile. Tulitaka kwenda kununua shamba, hiyo pesa itafanya vitu ambavyo hata havikuwa vya maana. Lengo msiongezeke. Ukishaviona hivyo, mwambie shetani, nimesha kujua. Hapa hakuna kununa wala hakuna kukasirika, kitaeleweka. Haleluya, haleluya. Okay, kitabu cha Ayubu ile 28 mstari wa 22 23. Ayubu 28 22 23 anasema hivi: uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Sasa nataka nikuulize, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari ni vile Nile, yeah. Jina lako linaniponyoka tu. Zimesikia habari za nani? Za Mileni. Ulizisikia wapi? Ulizisikia kwa nani hizo habari walizozisikia? Kumbuka, anayesema kwamba tumezisikia ni uharibifu, tena ni mauti. Kwamba tumeshasikia habari za Mileni, ya kwamba huyu Mileni sio wa kufanikiwa, huyu Mileni sio wa kuolewa, huyu sio wa kujenga. Sasa unataka kujenga kwenda wapi? Uharibifu unakuja, mauti inaingia. Lengo baki hapo hapo. Tunayo habari zako. Walisema nini? Wale walioinuliwa wale walisema vitu gani? Muwe mnajifunza. Kumbuka jana, yani hapo tunarudi kwenye ile ile issue ya kwenye madhabahu. Tulipokuja kwenye madhabahu hapa tulisema nini? Kwanza tulianza kusema Mungu yuko hapa. Tukamwambia Mungu yuko hapa, tukaeleza habari zake zile, tukaizimba, tukaja tukaungama, tukatubu, tukafanyaje? Tukaanza kumwimbia. Hayo ndio wanayozungumza. Kwa hiyo na wewe yabadilishe. Wewe huko si unazungumza kwa wema, si unamsifia Mungu kwa wema. Sasa wao wanapokuja kwenye madhabahu, muda wa kuomba, unapoingia kwenye kuomba, wewe unaomba nini? Si unajua unachokiomba wewe? Tunapofika kwenye muda wa maombi, okay, ni ile tunafunga ibada, tukae kwa sala ya ukimya. Huo unanyamaza kimya tu, kimya Au oh. Sasa hiyo ukimya wako wewe ndio unayejua. Kwa hiyo na kwenye madhabahu za giza huwa tuna mambo ya kimya. Kuna yale ambayo wao wanayazungumza. Wakishazungumza wanazungumza nini sasa kwa ajili yako? Tumesikia habari zake. Walisikia kitu gani? Hivi mnanielewa kweli? Anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Lakini mstari wa 23 anasema Bwana ndiye ajuaye njia zake na mahali pake anapajua. Hiyo njia wanayotaka kupitia anapajua Bwana, na mahali ambapo wanataka kukaa anapajua. Kwa hiyo mimi hainisumbui kwamba namjua au simjui, ile kwamba Mungu anajua. Mimi ni kwenda mbele za Bwana kumwambia yeyote aliyesema, alichopanga, Mungu wewe unawajua na unajua walichokipanga na walipokaa unapajua. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Sawa. Kitabu kile cha Danieli ile sura tulizungumza na Matendo ya Mitume 23:12 kuanzia 12 kuendelea. Matendo ya Mitume 23 kuanzia mstari wa 12 kuendelea. Ile Danieli sura ya 10 ukisoma kuanzia mstari wa 11 tunaona habari ya upinzani wa Danieli, ya mambo alivyofunga, alivyoomba siku 21, lakini maombi yake yakawa yamezuiliwa. Kilichoinuliwa ni ufalme wa Uajemi ukaanza kufanya vita na matokeo ya majibu yake, akaendelea kubaki hapo hapo kwenye hayo maombi. Amen. Haleluya. Waamuzi sura ya 16, ile Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa pili. Waamuzi ile sura ya 16 tulisoma jana. Yaani hapo nataka tu nikupe vitu vichache tu hapo, tuombe tuende nyumbani. Waamuzi sura ngapi? Okay, anasema watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyu Samsoni amekuja huku. Watu wa nini huku naitwa nini? Msakuzi. Eh? Hapa nyinyi mnaita Yerusalemu, mtaa wenu unaitwa nini? Haya basi. Watu wa Msakuzi wakaambiwa ya kwamba Mtu fulani amekuja huku, huyu Samsoni amekuja huku, wakamzingira, jambo moja, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, penye lango wakamvizia kwenye ile kazi yake, kwenye ile biashara yake, kwenye ile ofisi yake, kwenye masomo yake, kwenye ule uchumba wake, kwenye ile ndoa yake, kwenye ile kazi yake ile, kwenye ile ofisi. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakasema na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Tumungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Nimesema pale ambapo ndo mmepanga mipango, mambo yanakaribia kuiva, linatokea hivi, mauti inaingia. Lengo kuua kabla hujakwenda kule. Mapambazuko ni ile hali ya kuona mwanga fulani, ni ile hali ya kutoka katika hali fulani kuona, tunatoka kwenye giza tunaona nuru. Amen, haleluya. Kitabu cha Ezekieli 30. Kitabu cha Ezekieli sura ya 30 mstari wa 20. Yao ivunjwe isiwe na nguvu ya kututesa tena. Anasema hivi, haukuzongwa wala kutiwa kitambaa ili upate nguvu ya kushika tena upanga, lakini aliyovunja nani? Mwanadamu. Wewe ni nini? Wewe ni nini? Kumbe unao uwezo wa kufanya nini? Wa kuvunja. Mstari wa 22 anasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya Farao. Mimi ni juu ya nani? Mwambie Bwana, uwe juu ya wachawi, uwe juu ya watesi, uwe juu ya washirikina, uwe juu ya wanaonitesa. Tazama mimi ni juu ya Farao mfalme wa Misri, mimi nitavunja mikono yake. Kumbe na Bwana anatusaidia pia kuvunja. Mikono ulio juu ya huo uliouvunja, nami nitauangusha upanga ulio katika mkono wake. Upanga ulio katika mkono wake unafanya nini? Unaangushwa. Ushapata mtaji wa maombi hapo? Ushapata mtaji wa kufanyaje? Sawa. Sasa naomba uandike hivi kwamba katika vita yote ninayopitia, katika vita yote ninayopitia, katika vita yote ninayoipitia, katika vita yoyote ninayoipitia, kuna haya yafuatayo. Katika vita yoyote ninayoipitia kuna haya yafuatayo. Moja, yaani humo hakuna makarani humo wanaoandika haraka. Katika vita yoyote ninayoipitia kuna haya yafuatayo. Moja, mtu aliyeinuliwa kufanya vita nami. Mtu au watu au wanyama, mtu, watu, wanyama, vitu, ili kufanya vita nami. Hapo kwenye vitu, watu, ndo tutaona wadudu, wanyama, wa nini. Sawa. Jambo la pili, anawekeza vitu vigumu, anawekeza vitu vigumu ili ashindane nami. Anawekeza vitu vigumu ili afanyeje? Ashindane nami. Tatu, mbili, nimesema anawekeza vitu vigumu ili ashindane nami. Yaani shetani anawekeza ndani ya huyo mtu vitu vigumu ili aweze kushindana. Kwa mfano, Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anawekeza vitu ndani ya watu ili tuweze kushindana nani? Na shetani.
Kwa mfano hapa tunaanza kupata maarifa, tunagundua kwamba tunaweza kuvunja mikono. Huo ni uwekezaji wa Mungu ndani ya watu. Kwa hiyo vivyo hivyo shetani kuna vitu anavyowekeza kwa mtu ili aweze kushindana. Kwa hiyo mimi nikija hapa sina ambacho Mungu amewekeza, nitakuja kufanya nini sasa? Kuwapigia makofi? Si lazima kuwe na vitu ambavyo vimewekezwa ndani, nikija nivitoe viweze kutusaidia. Sasa na shetani akiwekeza ndani ya mtu, huyo mtu akivitoa ndio tunaharibikiwa. Amen. Tatu, kwa kila aliyeinuliwa kufanya vita nami, kwa kila aliyeinuliwa kufanya vita nami, kwa kila aliyeinuliwa kufanya vita nami, nyuma yake kuna hivi vifuatavyo. Nyuma yake kuna hivi vifuatavyo. Tuko sawa? Aha. Nguvu ya miungu moja. Yafuatayo ni hayo, yawekee moja, mbili, ngapi, ili unapoomba uombe vizuri. Nguvu ya miungu. Nguvu ya miungu, niliwaambia kwenye madhabahu lazima awepo Mungu wa madhabahu. Kwa hiyo kila anayeinuliwa nyuma yake, yani mimi siwezi kuja hapa tu mimi kama mimi. Kwa hiyo nyuma yake kuna nguvu ya. Jambo la pili, madhabahu inayomwezesha. Madhabahu inayomwezesha. Jambo la tatu, sadaka au kafara. Tukumbuke sadaka zile ndio zinazoimarisha agano kati ya mtu na Mungu wake. Jambo lingine, ibada. Viapo, majoka. Ninaposema viapo, hapa si tuna wazee wa kanisa, tuna viongozi wa vikundi. Siku mlipochaguliwa mlikuja tu mkaanza kututumikia au mlikuja hapa mkaapa? Mbona kama mjiamini na muamini mnachokiongea? Nasema hivi, mlipochaguliwa tulishia tu kuchaguliwa tukaanza kutumika, au kuna siku ambayo tuliitwa maalum hapo na tuliwekwa wakfu na mchungaji? Mliwekwa na mwinjilisti au mchungaji? Aha. Viapo. Amen. Amen. Ninaomba nisisome hii mistari bali nikwambie uandike, utasoma mwenyewe ukiwa na nguvu nzuri nyumbani. Wafalme wa Kwanza 21 kuanzia mstari wa kwanza kasome yote. Ukisinzia uamke urudie tena. Wafalme wa Kwanza 21. Hapo utaona kuna watu wawili walioinuliwa wakatengeneza uongo. Utakutana nayo hapo. Lakini hawa watu walipewa maelekezo kutoka kwa Yezebeli namna ya kutengeneza uongo. Wafalme wa Kwanza 19, soma kuanzia mstari wa kwanza, endelea. Kuna vitu utakutana navyo vitakupa mtaji wa kuomba. Nimesema Wafalme wa Kwanza 21 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza tena utasoma hapo, kuna vitu utakutana navyo. Waamuzi sura ya 16, soma kuanzia mstari wa 4, utaona miungu ya Dagoni Ambayo ndio iliyokuwa inapambana. Unaweza ukahangaika na Delila, unaweza ukahangaika na Wafilisti, kumbe Mungu ambaye mpaka walienda kumshukuru baada ya kumtia mikononi Gideon ni Dagoni. 16 kuanzia mstari wa 4. Haleluya. Mara nyingi tumejikuta tunabaki kwenye vita. Waamuzi 16 kuanzia mstari wa 4. Anzia mstari wa 4 na kuendelea. Ukiandika wa 4 utapata maana. Yaani wewe andika mpaka mstari wa 18 basi kama utaogopa kusoma yote. Mara nyingi tumejikuta tunabaki kwenye vita muda mrefu. Nitabaki nimekuangalia wewe hapa napambana. Kila anachonifanyia fulani, nacho yale. Ulishawahi kushughulikia miungu yake? Ulishawahi kushughulikia hizo sadaka zake? Ulishawahi kushughulikia hizo madhabahu? Ulishawahi kushughulikia hao washirika walioko nyuma yake? Sasa nikikuangalia wewe tu, kwa mfano tukibaki kupambana na Delila, tukibaki kupambana na Wafilisti, kumbe kuna Mungu Dagoni ndiye anayechochea hicho kitu. Lazima na Mungu wa hiyo madhabahu apigwe. Ile miungu lazima ihukumiwe. Isipohukumiwa hatutoki, tutabaki kwenye vita. Unafikiri mapigo yale ya huko Misri yalikuwa yanashindwa kuwatoa wana wa Israeli? Kwa nini? Ili watoke lazima miungu ya Misri ihukumiwe kwa kuua wazaliwa wa kwanza, kuanzia kwa watu mpaka kwa wanyama. Unajua, tunaweza tukabaki tumemwangalia Farao, lakini Farao sio mtesi wa Israeli. Mtesi wa Israeli ni mzaliwa wa kwanza wa Farao, yule aliyemwokota Musa kwenye maji, ndio mchochea madhabahu ya miungu ya Misri. Na hiyo miungu ilikuwa ikikaa kwenye maji, na ndio maana Mungu anamwambia Musa, nenda ukamwahi Farao alfajiri wakati akielekea mtoni. Nini? Kwenda kuchochea miungu. Wewe unakoroma, nalala mpaka saa 3 ndo naamka, saa ngapi ndo nawahi kazini? Kumbe wenzako wameamka mapema, wameenda kuchochea miungu yao, wameenda ofisini. Wewe unaenda unasema wote tu, yani mambo magumu, wenzio wanakuangalia, kumbe wameshawakamata. Niliwasomea juzi Danieli 11 kuanzia 38, anasema utawateka wengi wenye nguvu. Tunajikuta Wakristo tumetekwa, tumenyanyasika, tunafinyiliwa, tunaonekana duni, tunaonekana kama Mungu wetu hawezi. Watu wa Mungu, Mungu wetu anaweza, sisi ndiye hatuonyeshi show kwa shetani. Lazima tuwaonyeshe kwamba Mungu wetu ana nguvu. Haleluya. Aya, na nikisema niongee vyote hapa, shughuli itakuwepo. Tusimame. Saa hiyo. Anasema yeye ashindaye nitampa kuketi. Lazima ushinde mpendwa wangu. Lazima tushinde. Tusiposhinda tutanyanyaswa. Lakini tunakuwa tunashindwa mara zote, tunateseka ni kwa sababu tunakosa nini? Maarifa. Au tunapoomba tunaomba juu juu. Hivi ni wangapi toka jana wameanza kuona vitu vya tofauti kupitia ile mistari ambayo ulikuwa ukiisoma na ukiitumia kuomba, lakini kuna vitu ambavyo ulikuwa kama viko kama fumbo kwako. Mimi mwenzenu kila siku, yani kila siku ninapousoma mstari ninaona kitu kipya ambacho naona kwamba kumbe sijawahi kukiona, kumbe sijawahi kukiombea, kumbe sijawahi kukigusa. Haleluya. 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 Kwani nimekuja na mistari mipya? Si ndio hii? Lakini si umegundua kwamba kwenye madhabahu nisiwe napita tu juu juu, kuna na washarika na nini na nini na nini na nini na nini. Si kwa tunaomba tu juu juu. Haleluya. Jana nilisema watu watashuhudia, lakini sasa muda wetu unakuwa unaenda kasi. Kesho nina uhakika tutawahi sana, si ndio? Kesho si weekend? Tutaanza mapema. Tufanye zoezi kidogo dakika 10 hapa. Nafikiri inatutosha. Tufanye zoezi kidogo. Na zoezi letu litapatikana tu hapa.
Haleluya. Anasema watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyu Samsoni amekuja huku, akamzingira, akamvizia usiku kucha. Unajua kitu ambacho huwa nafurahia sana sana sana, pamoja na kwamba shetani atakunyanyasa, atakuzungusha, atakufanya anachotaka kufanya, lakini ile kusudi la Mungu huwa halizuiliwi kwa namna yoyote, litatimia. Mungu alimleta Gideoni duniani kwa ajili ya kujilipiza kisasi kwa Wafilisti. Kuna watu mshateswa, mshanyanyaswa, mshapata na magonjwa, mshapata na kile na kile, yaani kuzimu inaona wewe umeisha. Nafikiri wale watu wali mpaka wanampeleka pale mbele yao, wanamketisha kwenye nguzo, anapepeta ngano, wanaona kama yani tumemmaliza, yani huyu. Wanacheka, wanakula na kunywa. Hawakujua yani kuna kitu ambacho kuzimu hakioni ambacho wewe ndicho ambacho Mungu amesababisha uje duniani. Wakati wanafikiri wamemnyoa nywele nani Samsoni ya kwamba ameisha, hawakujua kwamba nywele huwa zinaota. Wakati wanafikiri umeisha kwa sababu ulianguka kwenye dhambi, hawajui kwamba tukitubu na kurejea dhambi zinafutwa, utukufu huwa unarudi, na ukirudi Mungu anatuacha tunakuwa wale wale kama ambavyo amekusudia kutuleta duniani. Wakati nywele zinaota, Bwana hatatuma barua kwa watesi wetu kwamba nywele zimeanza kuota. Ndipo hapo tutajilipizia kisasi, ndipo hapo tutayafanya yale ambayo wao walifikiri tumeisha, tutayafanya kwa jina la Yesu. Akagusa akasema kumbe nywele zimeanza kuota, Nguvu zimeanza kuja. Akamwambia nisogeze tu pale kwenye zile nguzo mbili, nisogeze. Mwambie jirani yako niache, ninasogea kwenye zile nguzo. Ninasogea, yani ninasogea. Alipomfikisha kwenye zile nguzo, akashika zile nguzo mbili akatikisa, lile jengo zima likawafunika wote, wakafa umo umo. Ile kwamba wamekutoboa macho sio kwamba kusudi la Bwana limeisha. Ile kwamba wamekunyoa nywele haijalishi kwamba cha Bwana kimekufa, cha Bwana kiko pale pale, kiko pale pale. Wametutesa ni kwa muda tu, tumeyapata maarifa na tunayatumia kama silaha yetu, tunabomoa kwa jina la Yesu. Hapa anasema wakamzingira usiku kucha, wakamzingira usiku kucha. Sikia nikwambie, kila neno lililokuja kwako wewe ni silaha. Anasema hivi Zaburi, jua litatupiga wapi? Mchana na mwezi. Kumbe hivi vitu huwa vinapiga. Naweza kupiga bila silaha? Si lazima niwe na silaha. Sasa si hao wamenizingira usiku kucha, basi nauambia mwezi na nyota, achilia silaha zenu zote za maangamizi dhidi yao wanaonizonga usiku, wao wanaonivizia usiku. Narudi nauambia mchana, achilia silaha zenu wanaonitafuta mchana, wote wapigwe kwa jina la Yesu. Wanafikiri niko kazini, kumbe nishaliambia jua piga. Wakafikiri nimelala nimekoroma, kumbe nishaiambia jua, nyota na mwezi, ninaviambia toa silaha. Huku wakinitafuta wanafikiri nimekoroma. Ndipo utasikia yule mama yenu huwa halali. Tunalala wapendwa, na sisi ni watu tunalala, ila huwa tunaachiliaga oda, huwa tunaacha oda ya kwamba tumetoa amri, jua, nyota, mwezi, achilieni silaha za maangamizi. Wanaotuvizia usiku kucha wakati tumelala washughulikiwe kisawasawa, washughulikiwe. Yule mtesi hatakutana na jua, hataliona. Yule mtesi hataona jua wala mwezi wala nyota, ila atakuwa anakuona wewe kwamba wewe ndio unayempiga, kwamba wewe ndio unayemnyonga. Acha wanyongwe, washughulikiwe. Anasema mikono yao inavunjwa, tunaivunja hiyo mikono, haitashi, inaangushwa, inavunjwa, inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo, katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu juu ya watu wawe Bwana, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo miungu yao inahukumiwa, inahukumiwa, hiyo miungu inahukumiwa, hizo madhabahu zinavunjwa, zinaangushwa.
Wanafunguliwa, wanatolewa kwenye hizo madhabahu za makahaba, walikokamatwa, walikofungwa, walikoshikiliwa, wanatolewa kwa damu ya Yesu. Tunatuma moto kwenye hayo madhabahu, tunapasua, tunavunja viungu vyao, tunavunja chupa zao, tunapasua vibuyu vyao, hizo chupa vinapasuliwa, mailizi yote yanachoma moto, yanachoma moto. Maana amesema yeye ni Bwana, yuko kinyume na ilizi zao ambazo kwazo wamewinda roho za watu zilizo za nafsi za thamani, nafsi za watu zilizo za thamani. Kwa damu ya Yesu hayo mailizi yanalipuliwa kwa moto, yanalipuliwa kwa moto, mailizi yao yanalipuliwa. Tunatoa maisha yetu, biashara zetu, watoto wetu, kazi zetu, hayo mailizi yanalipuliwa, yanachoma moto, matunguli yao, malimbwata yao yanachomwa kwa moto, wanatoka na nafsi zao zinatolewa, zinakombolewa, hatua za watu zinafunguliwa, biashara zinaachiliwa, kazi za watu zinaachiliwa, zinatoka kwa damu ya Yesu. Hiyo miungu yote inahukumiwa kwa jina la Yesu, kama ambavyo Bwana wangu ulihukumu miungu ya kule Misri ukawatoa wana wa Israeli utumwani. Baba, na tunaomba usiku wa leo miungu yote ikahukumiwe, ikahukumiwe, miungu ya wachawi, miungu ya waganga, ya washirikina, ya warozi wanaotutesa, wanaotutabisha, kwa damu ya Yesu tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye hizo ardhi zilizotumika kutufunga pale njia panda, tunalipua kwenye hiyo miti, tunalipua kwenye hayo mawe, tunalipua kwenye hayo mapango, tunalipua kwa damu ya Yesu kwenye ufungu wa vitanda, tunalipua kwenye makabati, kwenye viatu vyao, kwenye pochi zao, tunalipua mailizi ya makaratasi yaliyoandikwa kutoka kushoto kwenda kulia, tunachoma moto kutoka kulia kwenda kushoto, tunachoma moto kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Maagano yao, viapo vyao vinabatilika, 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 hivyo viapo vinabatilika kwa damu ya Yesu. Ibada zao zinaharibiwa, ibada zao zinaharibiwa, ibada zao zinaharibiwa, sadaka zao zinateketezwa. Tunapambanisha sadaka zao na sadaka ya damu ya Yesu, tunapambanisha hizo sadaka na sadaka bora ya damu ya Yesu, ikatengue nguvu ya hizo sadaka, ikatengue nguvu ya hizo sadaka kwa jina la Yesu. Hayo majoka, kanyaga hayo majoka, bomoa hayo majoka, majoka ya ukoo, majoka ya mababu yanapondwa, maana nasema tutaponda vichwa vya majoka, tunavikanyaga hivyo vichwa vya hayo majoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hawashirika wa hizo madhabahu, damu na hizo kafara zilizomwagwa zinaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Miungu yote iramasaya inayofadhili hii vita, vita ya ndoa, vita ya elimu, vita ya uchumi, inahukumiwa, inahukumiwa, inahukumiwa. Hiyo miungu ikahukumiwe kwa damu ya Yesu, ikahukumiwe miungu yao, sadaka zao, ibada zao vinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Mapatano yao, mapatano yao waliopatana ili kunizuru, ili kuniua, ili kunifunga, ili kunitesa, kwa damu ya Yesu vinavunjwa, vinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Vinandaramako rezandaramako rikokorama repapapapa rapasiki rapakoria, ilo patano, hayo maagano yanabatilika, yanaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mashauri yao yanavunjwa, yanabatilika, maana imeandikwa, yeye ni Bwana anayebatilisha mashauri. Mashauri yao yanabatilika, maneno yao hayatakuwa, hayatasimama kwa damu ya Yesu. Rikokoria rezanda andaramakoria, kwa damu ya mwana kondoo napambanisha miungu yao na Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Kwa damu ya Yesu napambanisha sadaka zao na sadaka ya damu ya Yesu, napambanisha sadaka zao na sadaka ya damu ya Yesu, napambanisha miungu yao na Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Kwa damu ya Yesu ninapambanisha, pambanisha, pambanisha. Mungu Dagoni alipowekwa rapasaya, walipolichukua sanduku la Bwana wakaliweka kwenye ile chumba cha Dagoni, yule Dagoni alianguka akavunjika na mikono. Rapasaya, pambanisha.
Anapigwa hivyo, anapigwa hivyo, inapigwa hivyo. Hiyo miungu ya pwani inapigwa, magharibi inapigwa, mashariki inapigwa, kaskazini inapigwa, kusini inapigwa. Hiyo miungu ya kabila zetu inapigwa, hiyo miungu ya Wasukuma, miungu ya Wachaga, ya Wapare, ya Wasukuma, ya Wanyakyusa, ya Wakinga, ya watu wa Songea inapigwa. Rapasaya, miungu ya Wakinga, miungu yote ya Wahena, Wabena inapigwa, miungu yao inapigwa. Ya Masaya, miungu ya Wangoni iliyoshikilia waume za watu inapigwa, inapigwa, inapigwa. Miungu ya Wahaya inapigwa, inahukumiwa. Ya Masaya, miungu ya Makonde, miungu ya Waha inapigwa. Rapapapapa risokota rapashanda mandorobokoria. Hiyo mikono iliyotukamata inavunjwa, inahukumiwa, inapigwa kwa jina Yesu. Mikono yao haitakamata tena hizo silaha za maangamizi juu yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Rapo sende rapapa robosaya andaramakoria kwa jina Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana akuokoe kwenye mikono ya wanaokutafuta. Mwambie Bwana niokoe juu ya wachawi, juu ya waganga na washirikina. Mwambie Bwana niokoe kwenye mikono ya iliyonyoshwa kunitenda mabaya. Mwambie Bwana okoa watoto wangu kwenye hiyo mikono ya hao wachawi, washirikina, watu wenye ila, wasionipenda, wanaonivizia, wanaoniwinda kule kazini, wanaowinda ndoa yangu, wanaowinda utumishi wangu, wanaowinda watoto wangu. Mwambie Bwana niokoe Baba, niokoe dhidi yao wanaoniotea, niokoe Baba. Rapakoria, wachawi wote, watesi wote wanaonitafuta ili kuniua, hiyo mauti iliyoelekezwa ikaharibiwe, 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 hiyo mauti ikaharibiwe. Rabasakarimanda rekekekesaka rapashanda mandarabakoria rapapapa rimando. Nenda kwenye ulimwengu wa roho, sema na hiyo ardhi iliyotumika kukutesa, iliyotumika kukufunga, ardhi tunakusemesha, ardhi tunakusemesha, kama ambavyo ulimsaidia mwanamke wa Ufunuo wa Yohana, ambapo joka aliachilia mto ili usombe yule mwanamke, ulifunua kinywa ukameza ule mto. Nasi tunakuja kwako, tunakusemesha ardhi yoyote iliyotumika, ambayo ina mailizi, ambayo ina vibuyu, ambayo ina chupa, ambayo ina mazindiko kwa ajili ya maisha yetu, ambao wamekamata na nyayo zetu na nywele zetu na kucha zetu na kila kichwa cha kwetu kilichokamatwa huko, nafsi zetu zilizowindwa kwenye ulimwengu wa roho, nasemesha ardhi ikafunue kinywa, ikameze hayo mateso, hayo magonjwa, hiyo misiba, hizo ajali kwa damu ya Yesu. Ardhi ikafunue kinywa, ikameze, ikameze hayo mabaya yaliyopangwa. Hiyo ardhi ikafunue kinywa, ikatutetee, ikatusaidie kwa damu ya Yesu. Kila kilichoandikwa kwenye hiyo ardhi, habari mbaya, hayo mateso, hiyo misiba, huo umaskini, tunapita na damu ya Yesu, tunafuta yaliyoandikwa kinyume na Mungu aliye hai juu yako kwa damu ya Yesu. Yalimasaya, hayo mabaya yaliyoelekezwa kwetu kwa damu ya Yesu, hivyo vitabu vya mabaya vilivyoandikwa, hizo karatasi zilizoandika habari mbaya, tunazifuata kwenye ulimwengu wa roho, tunachoma moto, tunachoma moto, tunachoma moto kwa damu ya Yesu, zinateketea na ukumbusho wake unaondolewa kwa damu ya Yesu. Yesu. Maria mashenda rabasa. Oh, ramanda ribasa. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ria mashanda rabosiki. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Sijajua utaratibu wa viongozi ukoje, lakini nitamani sana siku ya kesho tupate muda mrefu wa kuomba, lakini tuwe na sadaka pia, sadaka maalum. Amen. Sijajua utaratibu wa viongozi ukoje, lakini wewe nenda uwe na sadaka yako. Watu wa Mungu, kinachoimarisha yote mateso na huzuni na hali yote unayopitia ni zile sadaka. Niliwaambia sadaka ndio inayokumbusha, hata kama miaka mingapi imepita, sadaka ndio inaendelea kukumbusha.
Kuona sisi tusipigane mkono mmoja, ndivyo Zaburi anatuambia. Sisi Wakristo tumezoea kupigana mkono mmoja, tunaomba tu, lakini kwenye kutoa tunakuwa wagumu. Pigana na vyote, sadaka iende na maombi yaende. Amen. Ah, shika sadaka yako, simama. Tumefanya zoezi tu kwa dakika chache. Wangapi wamesweti wamefanya zoezi? Hakikisha unafanya zoezi. Na ukienda nyumbani endelea kupitia kwenye notisi zako. Hakikisha unaomba tena. Amen. Hakikisha unaomba. Yaani hapa ni starter tu hivi, yani hapa tuwezi kusema tumepiga. Kapige lisaa zima uone limeisha, mwambie Roho Mtakatifu nijaze tena mafuta, piga tena. Yaani hata ukitoka hapo unasikia angalau umekuwa mwepesi kidogo. Amen. Hayo mateso yanatuwekea uzito, lakini ukisukuma angalau unasikia kama kuna mahali, yani unajua unasema naenda kwenye ulimwengu wa roho, lakini unapoomba ukagusa mahali penyewe, kuna namna unaanza kusikia hata wewe mwenyewe kuna kahali fulani hivi kamebadilika, unasikia wepesi. Haleluya. Sema, Mungu Baba, mkononi mwangu nimebeba sadaka hii, ni kati ya vingi na vizuri ulivyonipa. Hii ni sehemu tu. Ninachojua, ziko sadaka nyingi zilizotolewa kwenye madhabahu ya giza kufunga maisha yangu. Sadaka yangu hii ninainua kwako, ikasimame kama silaha ya vita juu ya sadaka zote kwenye madhabahu zao. Ikiwa walienda na sadaka ya fedha, nami ninasimama na sadaka ya fedha hii kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ikiwa walienda na sadaka za damu za wanyama na watu na ndege pia, nami nasimama na sadaka ya damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha maelekezo yao na manuizo yao na maneno yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabatilisha kila neno ovu lililotajwa dhidi yangu, lililoachiliwa juu yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba neema yako Mungu nisaidie. Asante kwa maarifa haya, maana umesema neno haliwezi kuja bure. Kuna kitu umenikusudia, na hicho ulichonikusudia Baba kisidondoke bure, katika jina la Yesu. Pokea sadaka yangu ambayo ni moyo wangu, maana imeandikwa, hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakapokuwa. Asante Bwana Yesu kwa sababu unaniwazia mema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu umetupa nafasi hii ya kuwepo mbele zako. Ninashuka na kunyenyekea kwako Kristo Mwokozi, nikiomba toba na rehema. Mimi ni mwanadamu tu Bwana, nisamee nilipopungua, nisamee nilipofanya ambavyo hukutaka nifanye. Ninaomba unirehemu, nisamee, unitakase e Bwana, hata pale nilipofanya sawasawa. Ninaomba heshima na utukufu na nguvu na uweza na ukuu vikurudie wewe peke yako Kristo. Mimi nashuka na kupondeka kabisa hata nchi, ili wewe Mungu wetu upate kuinuliwa. Nawaweka watu hawa mikononi mwako, ninaombea ulinzi wa damu yako. Ninaenda kinyume na kila hila na visasi vya adui, mishale inayoelekezwa kwao na iharibu, mikono ya watesi haitawagusa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu kawakinge na mabaya yote, uwaepushe na kila hila za shetani, bali amani yako ambayo Mungu umeiacha kwenye nyumba zao, na hata kama hawakuiacha, bali Mungu amani yako akaikute katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unajua utatuwazia mema na unaenda kutenda makuu. Tunaomba neema ya kukutana tena siku ya kesho kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako. Tulinde njiani tunaporudi nyumbani na utufikishe salama kwa utukufu na heshima ya jina lako Mwokozi wetu umeomba. Amen. Amen.